Hao wajene wa Masisi mnaoona hapa sio mchezo wa kusema kuwa itaishia hapa. Kesho mtashangaa kuona mtoto anatoka hapa Sake, anatoka Rubaya, anatoka Kichanga, anatoka Masisi Centre, Nyabiondo, unamkuta huko Buraya. Sisi hatuko hapa kusudi viishie hapa. Tunahitaji watoto wetu wafike mbali na tutafuatilia tena mchezo, watoto wetu watafika mbali kama jinsi tunahitaji.
Reka nongere mbasuhuze mwese abadukurikiye kuri AFRICANA TV aho muri hirya no hino. Rero reka mbashimire cyane, mbabwira yuko tukiri muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nk'uko rero mubibona ahangaha, reka mbabwire ko turi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, turi mu gace kitwa Isake, ni ku kibuga cy'umupira. Ahangaha turi rero ni muri teritwari ya Masisi. Hano rero nk'uko mubibona ni ibirori bikomeye cyane, ni ibirori byo gusoza cyangwa se kuri finali y'igikombe cy'amahoro cyateguwe n'umuyobozi wa teritwari ya Masisi, administrateur wa teritwari ya Masisi, Bwana Emmanuel Ndizeye Rutebuka, n'abo bafatanyije kuyobora. Ni igikombe cyashyizweho rero mu gufasha abaturage kugira ngo bongere bagaruke mu buzima busanzwe, babashe no kuruhuka mu mutwe. Akaba rero ari umukino mu makipe menshi yahuye hakano, hakaba rero ari amakipe abiri ahuye, akaba ari ikipe ya Isani na Desekira ahuye ku mukino wa nyuma. Ni umukino rero mbere y'uko utegurwa, ni umukino wari ufite n'ibirori bikomeye. Kuri iki cyumweru rero akaba nk'uko mubibona hari hateguwe ibirori bikomeye cyane, abaturage ni benshi. Ni rero ni ikibuga cy'umupira kiri munsi y'imisozi miremire itangirira Masisi, dore ko ahangaha duherereye Isake ariho winjirira muri Masisi. Nk'uko murimo mubibona rero, hari abana b'abakobwa n'abahungu bari bateguwe kugira ngo babyine mu mbyino, ni injyana gakondo za hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Barimo barabyina rero, ni uku nguku babyina nk'uko mubibona. Byari bishimishije, byaratumye benshi bongera kwishima, bongera kugarura akanyamuneza, baravuga bati: "Amahoro ni aya ngaya, reka tuyenjoyinge, reka twishime." Hanyuma rero turagerageza kuganira mu rurimi rw'Igiswahili kubera ko niho twaganiriye. Tubanza kuganira n'itangazamakuru riganira na administrateur wa teritwari ya Masisi, Bwana Emmanuel Ndizeye Rutebuka, atangira adusobanurira uburyo bateguye iki gikombe, icyo bishatse gusobanura kubihuza n'amahoro nk'agace kahuye n'intambara ikomeye cyane, mu gihe hano hari hahuriye imirwano ikomeye cyane yahuje ingabo za leta n'abo bari kumwe, ndetse n'izindi ngabo mpuzamahanga harimo SADC, murabyibuka. Ahangaha hakaba harabaye imirwano ikomeye, aka gace ari nako kaguyemo General Peter Cirimwami. Uyu nguyu akaba yari guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru. Ahangaha hakaba harabaye imirwano ikomeye cyane. Mu gufasha rero abaturage gusubira mu buzima kugira ngo bave mu bintu by'intambara mu mutwe, bakaba barateguriwe rero igikombe cy'amahoro, hategurwa amakipe menshi yahuye muri teritwari ya Masisi. Hanyuma rero biza kurangira iyi kipe ya Isani na Desekira arizo zigeze ku mukino wa nyuma nk'uko turimo kubibona. Abaturage nk'uko mubibona bari bitabiriye ari benshi ku cyumweru ku gicamunsi saa 9:30, na AFRICANA TV yari yahateye amatako, dutangira tuganira. Ariko reka manze mbereke abaturage bari benshi, murimo murabibona kandi bishimye, n'umukino wari ushyushye.
Umukino warimo ishyaka ryinshi cyane, aho buri kipe yashaka kugira ngo irwane itsinde, gusa biza kurangira nyine ibitego byinshi babihushije. Icyaje kuvamo ni uko ikipe ya DS Kira ariyo yaje gutsinda igitego 1-0 bwa Isani, bituma rero ikipe iza kuza gutwara igikombe cyayo. Ni igikombe rero cyari giherekejwe n'akayabo, ni envelope ibahashya yarimo amadolari y'amanyamerika 400. Ni akayabo, ni amafaranga arenga ibihumbi hafi 600. Murabyumva rero ni amafaranga menshi. Ikipe ya kabiri yahawe umupira ihabwa nayo ibahasha y'amadolari 400. Ni uku nguku rero byari bimeze. Reka rero nk'uko nababwiye twamaze kumva administrateur ikiganiro aganira n'abanyamakuru. Reka noneho twumve ubutumwa yahaye abaturage bari bitabiriye uyu munsi.
Watoto wa Sake, hamjambo? Kihira oye! Kihira oye! Mbona hamna washabiki? Kihira oye! Isani oye! Isani oye! Ni kusema leo ni Kihira, lakini kesho inawezekana kuwa ni Isani. Sawa? Hii ni kabumbu, ni mchezo wa amani. Tunahitaji amani kutoka kwa michezo, kutoka kwa kazi tunazofanya tofauti, kwa buchuruzi, kwa wafugaji, kwa walimaji, kila sehemu yote tunahitaji amani. Na kuko wakati tutaanzisha na michezo ya wale wengine. Leo ni michezo ambayo ilikuwa ni ya vijana. Kwa muda huu tunashukuru sana vijana ambao wamecheza mchezo wa leo. Wamecheza mchezo mzuri, discipline. Japokuwa kitu wanachoita patriotism kwa kiwanja ile ni kawaida. Ni kupenda kushinda. Vijana wetu wale ambao hawakupata bahati ya kushinda, kesho bahati iko. M23 oye! Hao wanapata ushindi, na ushindi huu utawatoa hapa, wataenda kucheza na timu zingine ambazo zitashinda kutoka msite zingine. Furaha ambayo inaonekana hapa nyuma yetu kidogo kuko pori, kuko pariki, kuko ndugu zetu ambao wanabakia pale mwile pariki. Wale hawana furaha hata kidogo. Tunahitaji wale ndugu zetu ambao wako kwenye ile pariki warudie. Mnasikia? Na wao wakuja wafurahie. Kwanza mimi natoa shukrani kwa watoto wa Sake kuona mnafurahi tena kwa mara nyingine. Baada ya mwaka wote ambao mlikuwa kwenye ukimbizi, mnarudia hapa, tunapata furaha kama hii. Na usalama hapa Sake tutazidi kuulinda.
Kuri uyu munsi rero mu kibuga twanagerageza kuganira n'abafana bari bishimye. Ahangaha harimo abamama, harimo abakobwa, harimo n'abahungu. Twaraganiriye nabo ni mu rurimi rw'Igiswahili. Ibyo batubwiraga nabo nta bindi ni uko bari inyuma y'amakipe yabo bifuza ko iyi mikino yahoraho. Bati turifuza yuko iyi mikino yahoraho kubera ko yatumye tuva mu rugo, cyane cyane ko nkatwe dufana iyi kipe ya DS Kira, ni ikipe bigaragara ko ikunzwe hano muri kino gice. Bati badufashe iyi mikino ijye iba yenda buri cyumweru, iki kibuga gishyuhe, tubone uko dukina, hanyuma tubashe kwishima.
Hapa kwa wakaji wa Sake, hii match inamaanisha manake hii Sake yetu iko na bavijana ba mzuri sana, wanacheza match mzuri, wanapambana sana. Juu ya match na président wetu Mungu ambariki, anaorganiser mzuri sana ba joueurs yake.
Na mimi niko nasema hii ni kope la amani. Sasa hii kikombe ya amani inamaanisha nini kama wakazi wa hapa Sake?
Maana ile kikombe ya amani inaleta amani na kila kitu. Hasa na nini nakuuliza papa, sasa vile journaliste uko naona hii équipe ya Kira ae Unaipatia, unaifélicite ama unaidécourager?
Mimi niko katikati ka timu zote kwa sababu mimi ni journaliste, siwezi kusema timu.
Uko journaliste, lakini na journaliste mwingine pale iko natapa équipe iko yulu. Na wewe unapasha tuambia équipe gani inashikaza hapa. Unasema félicitations Kira. Inapana raha, inapatia ba journaliste raha.
Lakini naona Kila hiki inacheza mzuri sana.
Félicitations papa, inatupatia raha. Mungu akubariki.
Baba, jambo.
Baba, jambo sana.
Nisogelee kidogo tuongee.
Ndio.
Sasa wakati watu wanatuangalia hapa sasa, niko nauliza hii mechi ni kombe la amani, inamaanisha nini kama wakazi wa hapa Sake na teritwari ya Masisi?
Okay, tuna félicite comme M23, tuna félicite sana kutupatia mchezo wa kufurahisha na tuna félicite Dese Kihira kabisa, natupatia furaha sana. Okay.
Kwa nini umechagua hii timu ya Kila?
Papa, na wewe jipatie jibu.
Kweli?
Uone depuis tulianziaka wakati ya hii match yote Papa Ndambaje ametia mustadi. Hatuyashindwaka.
Maana yake coupe ni yenu.
Coupe ni yetu. Papa, suko na kile kikombe papa, basikibebe, bakitulete.
Muna kichunga.
Tunakichunga batusha kitarishia karte tutakitia ndani.
Asante sana. Baba, jambo.
Jambo.
Wewe unaonaje hizi match?
Hizi match mie nafurahia kwanza match yenye isha yaza kwanza goli moja. Njo match, njo équipe yenye mimi nafanatizaka kwanza. Sasa mimi nafurahia kwa hii match. Mimi napendaka DC Kira na mimi nafurahi kwanza juu ni match ya amani. Minao unaonekana kama raha iko tu.
Kina nguvu sana,
Nina swali ingine moya.
Kinapiga Okapi.
kina nguvu sana.
Niko na swali ingine moya. Kuya kuya. Sasa ndugu watazamaji wa Africana TV pia na TV10, tuko hapa sasa uwanja wa mchezo wa Sake. Sasa ni mchezo wa amani, tuko ku final. Sasa tunasubiri sasa ni timu gani ambapo katika timu mbili ni timu gani na timu gani?
Ni Isani na DC Kira.
Aha. Sasa kuko viongozi mbalimbali hapa sasa wamekuja sasa kujionea kwamba hii mechi ya amani hapa inakuwa inatakuwa ye. Sasa mchezo wa leo ni mchezo inamaanisha kwamba hapa Sake ni eneo ilikuwa vita kubwa sana. Sasa wakazi wakaanza kukimbia kimbia, lakini leo walisharudia makao zao. Wakasema sasa ni vizuri sana, tunafurahi kwa sababu leo tunachezewa mechi nzuri sana. Wanashukuru bwana liwali wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini. Sasa na pia na teritwari ya Masisi walichagua sasa wafanye hii mchezo, sasa inaweza kusaidia na kupumuzisha wakaji kichwani. Asante sana.
Sie kwa sasa sie, mie kwanza ku de ma part mimi nashukuru ngizi mimi nashikuta na bandugu. Nilikuwa kwanza mimi sione bandugu yangu. Tulikuwa tushakuwa épargné, bamoya wako huku, wengine wako huku. Mimi naona hii nani, hii tournoi yenye mmefanya hapa pour le moment inatusaidia. Mimi nakutana na watu, niko nasikia match ziendelee juu sie tunapenda football, hatuko mubitu ya politique nini, sie tunapenda tu, sie tuko batu tunazoea football na football yetu
Machi ziendelee. Inakuwaje?
na football yetu yenye muna organize hapa, mimi nafurahi. Mimi naona ndugu yangu Soda kwanza njoo ni matere kule iko na animea na anime pia, mimi namuona. Mimi naona wadadangu hapa, mimi naona wengine wa ndugu, tunafurahi, tunasema kama tournoi zitaendelea ziendelee.
Mnafurahi? Asante.
Nuko nk'abapapa bo bifuje yuko iyi mikino yakomeza, ikipe zabo zikajya ziva hano zikajya gukina nabo mu zindi teritwari, dore ko hano muri Kivu y'Amajyaruguru harimo teritwari nka teritwari ya Masisi, harimo teritwari ya Rutshuru, harimo teritwari ya Lubero. Ni uduce dutandukanye turimo ibice byinshi bitandukanye bakabaye bakina imikino itandukanye. Reka rero twumve mu rurimi rw'Igiswahili ko babasha kubyumva uko twaganiraga, gusa n'ibyo ngibyo barimo batubwira. Nari ngarutse rero nk'uko mwakurikiye indi nkuru yacu mu rurimi rw'Igiswahili, nifuza kugira ngo n'aka gace ngahe abumva ururimi rw'Ikinyarwanda kugira ngo bumve uburyo tuba tubabereye hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nka Africana TV mu biganiro byacu.
Tunahitaji watoto wetu wafike mbali na tutafuatilia tena mchezo, watoto wetu watafika mbali kama jinsi tunahitaji.
Niko nasema kumaanisha mechi kama hizi zinamaanisha nini za amani, lakini unaona hapa Sake mlikutana na shida ya vita, sasa mkabakia nyumbani. Leo nadhani ni mara ya kwanza mnakusanyika kwa wengi hapa uwanjani, inamaanisha nini sasa amani hapa?
Hapa mimi kwanza kwa de ma part mie mimi nafurahia kwanza hii kitu nye mulileta hapa. Hii match kuorganiser match ni match mbili. Juu ni ekipe mbili ya Isani na DC Kira, zote ni ekipe za hapa kwetu Sake. Sie tunafurahi kwanza juu hii ni soulagement. Tumeishi maisha ya kukimbia ya mateso, mais tunakuwa hizi match na kiasi na kia tusoulager na tupatia kingine kafuraha na raha, watu wanaruka ile kwanza kushie ni amani na raha kwanza, sisi tunafurahi.
Na ni nini mnaomba administrateur wa teritwari ya Masisi kutokana na hizi mechi ziendelee?
Kitu sisi tunaomba ni administrateur wetu wa Masisi aendelee tu kufai ma tournoi na hii ma organisation juu tukue tu soulager, malgré tumeishi maisha ya stress kwanza musiku zinapita, hakuna kia tusoulager hivi na tupatie tena amani ya hivi.
Na timu kama Asali kama na hii ingine zinaweza kutoka hapa zikacheza na teritwari zingine kama Rutshuru, kama Lubero. Mnaomba nini sasa timu zianze kutoka ziende kujipima na timu zingine?
Ile inaweza kuwa de ma part kushie inaweza kuwa ni raha tena, inaendelea kutupatia soulagement na inaendelea kusoulager watu webako mu ile udhaifu yenye tumeishi mawakati ya kupita, waendelee kutuunga mkono na kutupeleka tena mbali, na wale watu wa Lubero nao wapate amani, na sie watu wa Sake tupate, watu wa Masisi tupate amani, na watu wa Rutshuru nao waendelee kuwasoulager juu wamepitia kipindi nyeiko ngumu sana, waendelee kuwa kutusoulager vile.
Na Waruchuru. Maana yake ni kusema mtu yuko mbali anatuona, tunaweza kusema hapa kuko amani, kuko security juu unacheza.
Kwa juu hakuwezi kuwa muunganiko ya watu wapata hivi na hakuna amani. Manake hapa kuko amani, tuko msécurité. Juu wakati ya vita tuwezi kuwa muunganiko ya hivi. Na ingekuwa tuko mwele wakati yetu ya vita tungekuwa na muunganiko ya hivi. Manake tungekuwa ni kukimbiana kimbiana, na unawaza saa hii ni kurudia kunyumba. Mais Mungu akatusaidia, munaendelea kututia fasi moya hivi, tunaonana tena na watu yationanaka ni raha tena kidogo.
Na wamama wametoka nyumbani wakakuja hapa wakaanza sasa kucheza, wanafurahi sana.
Ndio wanapasha furahi. Unaona saa hawa wako muraha hapa. Haiko ingekuwa wakati kama ni vita hawezi kuwa hivi.